Baadhi ya wakulima katika kaunti ya Kiambu sasa wameanza kutumia mbinu maalum ya kuendeleza kilimo bila matumizi ya udongo. Kilimo hicho kimewapa wakulima wengi haswa walio maeneo yaliyokumbwa na changamoto za maji na hali ngumu ya anga fursa ya kuendelea na utoshelevu wa chakula. Dennis Otieno na mengi zaidi kwenye Kilimo Biashara.
Katika shamba hili la majaribio katika eneo la Zambezi, eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, paipu zimefurika na mboga aina mbalimbali tayari kuvunwa. Ni kilimo cha kisasa kisichotumia udongo. Kwa kawaida, mboga kama hizi hukuzwa katika maeneo ya baridi na yenye maji mengi. Hata hivyo, kundi hili la wakulima linabadili mtazamo huu na kuendeleza kilimo bila udongo. Teknolojia hiyo kawaida inaruhusu kilimo cha mazao katika mazingira yaliyodhibitiwa.
We are in ASAL regions, mostly Wajir, Turkana, Makueni, and we are doing hydroponics there, especially because of the climate. You know that conventional farming is really at ASAL in ASAL regions. So this has been embraced there, and we are really, even in terms of the climate, we are producing where food is consumed.
Kwa asili, mfumo huu hutumia uvumbuzi wa madini katika kutengenezea maji na pampu za hewa ili kutoa virutubisho muhimu na oksijeni kwa mimea. Mbali na kuhakikisha matumizi bora ya maji na madini, mfumo wa hydroponics unatajwa kuzalisha chakula salama.
Inakuwaga mzuri zaidi kwa mimea ya mboga mboga kama vile unaona kama spinach. Lakini kuna mimea ingine ambayo inaitwa, kuna ile system ingine inaitwa trough system ambayo unaweza panda vitu kama nyanya, pilipili hoho na mimea ingine yote ambayo iko na inakuwa kwa ukubwa sana.
Shirika la Kenya Climate Ventures linalokuza matumizi ya teknolojia za kisasa linashinikiza kupitishwa kwa mifumo ya kilimo hiki ili kuimarisha uzalishaji chakula.
Tulianzia kuwekeza pesa in 2017. Since then imesaidia wakulima wengi kama 11,000 hivi, na hiyo imetuonyesha ishara kwamba tukiendelea kuwekeza mara mingi sana inaweza saidia to improve food security in this country.
Licha ya faida, watafiti nchini wameeleza wasiwasi wao kuhusu matumizi ya mfumo huu, wakisema kuwa utachukua muda kabla ya kuvutia wakulima wengi humu nchini.
Ni moja ya zile teknolojia ambazo tukizilenga vizuri, sana sana tukilenga wale ambao ni wachanga, wako na masomo ya juu, wanaweza kusoma na kuelewa teknolojia hii na pia wanaweza pata msaada wa fedha.
Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.